Hii ni Habari Zote TV.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameagiza Alice Haule, mjane wa marehemu Justice Rugaibula, na pia mfanyabiashara Mohamed Yusufali wafike ofisini kwake Ijumaa wiki hii ili wafanye mazungumzo ya pamoja kwa lengo la kutafuta suluhu ya mgogoro wa pande hizo mbili uliopelekea Alice avamiwe jana kwenye nyumba yake, nyumba namba 3 iliyoko Tembo Street, Mikocheni Bakhresa, na watu waliodai kuwa wametumwa na Mohamed.
Wamenisumbua sana. Mwisho wa siku ndio mimi nikasema wacha niende mahakamani tena kama mimi baada ya baba kuwa amekufa, ili mahakamani basi haki itendeke. Lakini hata mahakamani ninasema ukweli wa Mwenyezi Mungu, mimi ni Mkristo na ni mtu mzima. Hata mahakamani kiukweli nimesumbuka sana, kwa sababu kesi ilikuwa inaenda vizuri na mawakili walikuwa wanakuja hata kutoka Wizara ya Ardhi, lakini leo mnapoenda mara wanabadilisha hiki, mara tunaambia tokeni mwende mkafanye settlement. Tukienda anatuma watu wanatuambia kwamba kama anahitaji nyumba yangu, kwa sababu yeye ana hati, hakuna mtu anaweza akanisaidia chochote. Kama anahitaji nyumba yangu anaweza kuniuzia bilioni 3. Nikaambia mimi bilioni 3 naitoa wapi? Mimi ni mjane na watoto wanne, sina popote pa kwenda. Ni hapa nimeolewa, nimezaa watoto wangu hapa, ninaishi hapa, sina popote pa kwenda. Mara akasema sijui anataka nimpe hela sijui kiasi gani kufidia, kama milioni 200 sijui ifike 700. Nikasema kwa kweli sina kokote pa kupata pesa hiyo unayosema, na mimi hujawahi kuniona hata kuja kukaa kufanya biashara na wewe. Akasema oh, tushaweka na picha na mume wako sijui. Nikamwambia mimi unanifahamu. Akasema mimi sijui, document ziko vizuri, lazima hiyo nyumba nitaichukua. Basi mahakamani imeenda hivyo. Wiki mbili zilizopita, no, tarehe 19 tulikuwa na kesi mahakamani. Lakini nashukuru wale wale watu wa pale mahakamani. Kuna mtu mmoja akaniita, alikuwa ni mwanasheria, akaniuliza unakuona hapa mama? Nikamuelezea. Akaniambia hii kesi inaenda leo kupigwa kitu kinaitwa PO, kwa sababu huyu mwenye kesi ana mkono mrefu. Sasa bado hatujaitwa hapa. Na kweli mimi kampigia wakili wangu. Wakili wangu akaniambia wanasemaje, nikamuelezea. Akasema basi sisi kwa sababu kama kweli wana mkono mrefu kiasi hicho na unaona kweli mambo yanayotokea, sisi tufungue tena upya kesi, kwa sababu utakachokwenda kuambiwa atakwambia hujamkopi nani? Msajili. Na ambacho kweli katika kuelewa wangu nilikuwa vitu vingine sijui, lakini nilikuwa tayari nishafanya ule utaratibu wa zile siku 90. Kwa hiyo bahati nzuri ile ikawa imerudi kwenda kuomba ili kesi ianze tena nyingine upya. Tangu hiyo tarehe 19 ukienda pale wanasema kuna shida, sio umeme, mara IT, mara sijui wakili wako hajamwandika namba ya simu ya wakili mwingine. Kwa hiyo ile kesi haijapandishwa. Na hapo hapo nilikuwa nimefungua kesi yangu nyingine Oysterbay Police, na nikawa naomba msaada wa kwamba huyu anadai kwamba mimi nimeuza nyumba nikishirikiana na mume wangu kwa shilingi milioni 226, 226 kwa maana kwamba alikopa 150, alafu baadaye katika kufanya transfer za ardhi, sijui wakati wana transfer ikafika 226. Nikauliza nyumba kama hizi hapa ni mbili, hii hapa ni nyumba ya ghorofa ambayo sisi tumenunua karibu milioni 470, inawezaje ikauzwa shilingi milioni 150 na nyumba nyuma kuna nyumba nyingine? Ndo nikaambiwa naomba mimi haki itendeke, kwa sababu sijawahi kuuza nyumba wala mme wangu hajawahi kunishirikisha kwamba tuuze nyumba. Na kumbe kulikuwa kuna kesi ile niliyosema Mwananyamala. Mume wangu alipoitwa aliwaambia kwamba huyu bwana mimi nilikuwa nafahamiana naye, tukapeana hela kwa kufahamiana, lakini hati nilimpa kama bondi, sikuwahi kumuuzia nyumba anavyodai. Kwa hiyo ile kesi ya kule ikafika kwenye settlement. Na kwa document, kwa sababu mimi kule kwenye kesi sikuwepo, zinaonyesha hicho kitu kipofika mwisho walilipana. Sasa huyu anarudi anasema mimi hataki hela yangu kwa sababu ye nyumba hakumkopesha mume, ila waliuziana nyumba, kwamba tulikaa sisi tukamuuzia nyumba. Nikasema basi naomba nifuatiliwe polisi waangalie popote. Kwa nini mimi niweke dole gumba wakati najua kuandika na kusoma? Nina macho ninaona. Dole gumba kwa sababu gani? Kwa nini nisisaini? Kwa hiyo hicho kitu ndio kikawa kinapiganiwa, lakini nikaona nakosa msaada.
Jana nilipopata taarifa, nilipigiwa simu kutoka ofisi za serikali za mtaa, wananiambia mama, hawa watu wamevamia hapa ofisini, wanasema wana kibali moja kwa moja kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, na kwamba wamepata kibali na barua ilionyeshwa kwa njia ya simu, wakaonyesha kwamba wamepata kibali. Hii nyumba nimeandikwa mimi ni mvamizi, kwamba mimi nimevamia, niondolewe kwenye nyumba yangu, mimi ni mvamizi. Kwa hiyo wale wakasema yule mama tunaishi naye miaka 17 hapa. Sasa amevamiaje? Wakamwambia bwana, hii oda imetoka juu. Mimi nikakimbilia polisi, nikaenda kuomba msaada polisi. Nimeomba msaada polisi, gari lilikuwa halipo, wakaniambia gari halipo mama. Nikaambia naombeni msaada mnisaidie, mimi ni mjane na siwezi kusema uongo, ili tatizo liko hapa. Nimeleta kesi yangu hapa muda mrefu, na nikija mnaniambia kwamba ardhi bado hawajawapa document ili kwenda kudetect kama mimi kweli kuna shida mahali nimehusika. Wakasema hawajapata. Lakini leo hii wakati natoa maelezo kwa kamishna, kamishna anasema alishawapa document muda mrefu. Anashangaa kwa nini hili jambo lilikuwa halijafanyika. Kwa hiyo kile kilichotokea leo au jana, ndugu zanguni, nasema ukweli, kimetokana na kushindwa kupata msaada kule, na nilipofika hapa nikakuta hakuna mtu yeyote wa kunisaidia. Nilianza kupiga makelele, majirani ndio walianza kuchukua video kwenye nyumba zao huko juu, na wanaojua waandishi wa habari, majirani wakaamua sasa kuingia kati, kwa sababu hii imekuwa tena mara nyingine ninanyanyasika. Ndio zile video zikatoka. Sio kwamba mimi nilikaa huku napigwa alafu nichukuliwe video, na wala siwezi kusema uongo. Mimi nilikuwa nasema hapa ni nyumbani kwangu, ninaondoka na kwenda wapi na watoto wangu? Na kama kweli basi unasema mume wangu alikukopesha, basi ungekubali useme mama, mume wako wewe amekufa na mimi sitaki kusamee deni kwa sababu ni pesa yangu, nirudishie milioni 200 na ngapi. Sisi hata kama kwa kuchangishana kwenye ukoo mzima, kwa kuomba misaada tutafute, lakini usitunyang'anye nyumba. Unatunyang'anya nyumba, sisi twende wapi na watoto hao wadogo?
Haya.
Mtoto mdogo ana miaka 4.
Haya, nimekuelewa.
Asante baba.
Haya, asante sana, asante sana. Yule mwingine yuko wapi? Wale wengine kila kitu. Hiyo ni hapana. Lazima ufuate taratibu za serikali yetu na taratibu za nchi yetu. Lakini jambo jingine la mwisho, mahali hapa kisifanyike kitu kingine chochote. Mpaka sasa vyombo kwa uharaka mkubwa mno vijiridhishe haya machache ambayo yamelalamikiwa. Moja, umadhubuti wa nyaraka zilizo transfer. Lakini mbili, na masuala haya ya umiliki kwa ujumla wake. Tukifuata sheria leo, hata tukaenda mahakamani leo, maana yake ni kwamba mwenye hati ya nyumba hii ndugu Mohamed. Si kama mnaelewa ndugu zangu. Kwa nihitimishe kwamba sio vizuri sana kunyang'anya mali ya watu. Watanzania naomba hili walielewe, na hasa wa Dar es Salaam. Hautapata faraja na furaha ukikaa na mali ya mtu yoyote. Unaweza ukahisi umefaidika, lakini hautakuwa na